Wanaume wachache ambao fuse ziko zote, ambao mke wake akiwa amechoka anaenda sokoni, ananunua mahitaji yote, anayaweka kwa friji humo ndani. Wanaume wachache anaomwambia mke wangu, kaa tulia, umebeba mzigo mzito, subiri nisonge ugali, wewe nipe maelekezo, subiri nifanye hiki. Una kitoto tumboni, usikate vitunguu, kitapata tabu. Yaani una nini? Ni wanaume wachache wenye akili timamu. Wanaume wengi saa 10 kasoro, wengi saa 10 kasoro. Na hata hivi nahubiri hapa, kuna wanaume wanasema kwenda zako we, kwenda zako we, kwenda zako we. Yaani unatuletea hapa mbwembwe. Mwanaume, mwanaume, mwanaume. Alafu tunauliza wanaume wenye akili mnyoshe mikono, na wewe unanyosha. Kweli? Wengine sio wanaume, ni madume bora ambao kazi yao ni kuzalisha, halijui kutunza, halijui kufanya nini. Ndio maana hata kitoto kinaumwa usiku, mama ndo anahangaika nako peke yake. Lenyewe limelala kitandani linakoroma form 1, form 2. Mama anaamka na katoto anaenda sebuleni, anakabembeleza, lenyewe linainua kichwa tu, mnyamazishe, mnyamazishe. Yaani lenyewe limelala, halina habari. Alafu anakuja kukwambia Mungu ametujalia tuna watoto, tuna watoto. Wewe nyosha Kiswahili, sema Mungu alimjalia mama kuwa na watoto watatu, mimi ni wanne, maana na wewe ni mtoto wake. Ndio, kwa sababu mitoto yako inalia mama, mama, na wewe mitoto haijamaliza, na wewe mama, mama. Yaani kila mmoja anamlilia mama. Huyu anasema mama, niweke maji bafuni. Lingine mama, sijui kaputula yangu. Baba naye mama, viatu vyangu. Yaani kila mmoja mama, nifulie nguo. Baba mama, zile nguo za jana umefua. Yaani kila mmoja wanamgombania mama. Haleluya.